Zipepee nusu mlingoti. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kama raia wa nchi hii ambaye nina kila sababu ya kujivuna kuwa na kiongozi kama Magufuli ambaye alijitoa sadaka, alijitoa uhai wake, alijitoa nafsi yake kwa ajili ya Watanzania maskini wa nchi hii. Amefanya mambo mengi ambayo siwezi kuyataja yote, wote mnayafahamu. Ameuthibitishia ulimwengu ya kwamba Tanzania inaweza kuendesha mambo yake bila kumtegemea mzungu. Tanzania inaweza kujenga reli yake yenyewe bila kutegemea mkopo. Tanzania inaweza kujenga bwawa la umeme bila kutegemea msaada wa mtu yeyote. Jambo hili ni jambo kubwa. Kwa miaka mingi sana tumeishi tukiamini ya kwamba sisi ni watu maskini, hatuwezi kufanya lolote bila msaada wa mzungu. Lakini John Pombe Magufuli amezunguka nchi hii akiwaambia Watanzania nchi hii ni tajiri, na nimesimama hapa leo napeleka ujumbe kwa dunia nzima wapate kuelewa kwamba mimi Eric Shigongo sitoki taifa maskini, ninatoka taifa tajiri. Ilifika mahali, Mheshimiwa Spika, anakuja mzungu hapa mbeba mizigo tu kule, lakini ukimuona unaona kwamba ni msaada. Sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika tunao uwezo wa kuleta mabadiliko yenyewe bila kumtegemea mzungu wala mtu mwingine yoyote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakwenda kwa kasi. Nchi yetu leo ni uchumi wa kati. Ni kweli ziko nchi nyingine uchumi wa kati, lakini baadaye zikarudi nyuma kuja kuwa maskini tena. Tunao kazi kubwa sana kama Tanzania kujituma, kuteseka, kutimiza ndoto za rais wetu hayati John Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kufikiria kwa dakika moja. Wakati mheshimiwa anatuacha alikuwa anafikiria nini akilini mwake? Najua alikuwa anafikiria, angetamani kuona daraja la Busisi magari yanapita, angetamani kuona treni inapita pale Tazara, treni inaenda kwa kasi kwenda Morogoro. Haya yote hakutokea. Mahali fulani naamini ya kwamba alikuwa na disappointment kwa sababu ameondoka mapema. Kazi yetu sisi tuliobaki, Mheshimiwa Spika, ni kumpa furaha rais wetu, ni kumpa furaha hayati Magufuli huko aliko kwa kuyatimiza haya mambo aliyokuwa ameanzisha, na inawezekana. Azimio la pili ni ya Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli nataka nikuhakikishie moyoni mwangu sina hofu hata kidogo, wala sina wasiwasi. Matumaini yangu ni makubwa sana leo kwa sababu naamini uwezo wa mwanamke. Wanawake wana uwezo mkubwa sana, wanaume naomba tukubali. Wanasayansi walifanya utafiti katika chuo kikuu cha Harvard wakagundua kwamba mwanamke ana emotional intelligence kubwa kuliko wanaume, na ndio maana anaweza kufanya kazi tano kwa wakati mmoja, mwanaume akipewa kazi moja anateseka. Kwa kama hiyo ni kweli, nina uhakika nchi yangu iko katika mikono salama. Samia Suluhu Hassan atalivusha taifa hili mpaka kwenye uchumi wa juu kabisa, wa uchumi wa kati. Tumempata na makamu wa rais mtaratibu, mnyenyekevu, wote hapa tumetoa kura 100%. Huyu mtu atamsaidia rais wetu kutimiza ndoto. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisiongee mambo mengi, nataka niombe wote bali tuunge mkono rais wetu kupeleka nchi yetu mahali inapotakiwa kwenda. Asante Spika, naunga mkono hoja.